Huenda hii ikawa si taarifa nzuri sana kutokea katika record label ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal, kutokana na hiki ambacho kinaendelea this time around kutokea katika record label hiyo. Sasa wengi kwanza tu balance story. Ikumbukwe siku ya tarehe 24 ni siku ambayo CHEED alitakiwa kutambulisha katika record label ya Konde Music Worldwide, lakini HARMONIZE aliweza kuthibitisha kwamba hataweza kumtambulisha. Sasa watu waliweza kuichukulia hiyo kama simple, lakini this time around mambo yameweza kufika mbali na huenda tusiendelee kumuona CHEED akiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide. HARMONIZE alichokiandika, aliandika: siku zote mwenye subira bila shaka yupo karibuni na Mungu. Najua ni kwa kiasi gani unamsubiri CHEED, ila ningependa kuchukua nafasi hii kuwataarifu kwamba kwa sababu zilizopo kando ya uwezo wetu, CHEED Day itakuwa tarehe 24 mwezi wa 9 2021 kama tulivyopanga hapo awali. Tunawaahidi kuwajuza lini na siku gani hivi punde. Tafadhali endeleeni kumfollow your favorite artist official CHEED kwa mitandao yake ya kijamii ikiwemo na kusubscribe YouTube channel yake CHEED see you soon, akaweka emoji za love. Hicho ndio kitu ambacho alikipost na watu waliweza kuchukulia kwamba ni emergency tu ambazo zimetokea na huenda CHEED tutaweza kumuona soon, lakini this time around kwa kitu ambacho amekifanya mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal ameweza kuweka wazi kwamba this time around hamtambui msanii CHEED kama msanii wa record label ya Konde Music Worldwide. Sasa amefanya vipi na amesema hivyo kupitia wapi? Nataka nikusogeze na story nzima the way ambapo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, yameandikwa subscribe, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwamba kama taishajiunga na familia yetu ya media na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock information zote kama zinafanya poa from January to December, from Monday to Sunday, from morning to until next morning. Sisi tumekuwa tukifanya hivyo. Shout out kwa wanetu kutoka 254 na 255 Bongo Tanzania, lakini pia 256 Uganda, mmekuwa mkishow love kwenye comment section, na sisi pale ambapo mnasema mnatupenda na mnaelewa kile ambacho tunakifanya, kinatufanya sisi tujifeel more energetic. Asa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mapema leo mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara Tanzania, alichokifanya kimeweza kuacha midomo wazi mashabiki, most especially mashabiki wa mziki mzuri kutokea record label ya Konde Music Worldwide, wengi wakifahamu kama KONDEGANG. Sasa kupitia katika Insta story mapema leo mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal ameweza kuwaposti wasanii wote wa record label ya KONDEGANG, na bila shaka kipindi anawaposti aliangalia hata muda wao au wasanii ambao wameshapata mafanikio zaidi. Ambaye amemposti akiwa wa kwanza, amemposti mtu mzima Ibra akiwa katika picha ambayo inamuonesha yeye yupo ndani ya maji, lakini yametandazwa magazeti juu ya maji hayo, lakini akawa ameandika chinga, akawa amemtag Ibra TZ kama ambavyo amekuwa akipenda kumuita Ibra. Aliyemposti akiwa wa pili alikuwa ni Official Kill na akatag Official Kill TZ kama kawaida. Na aliyemposti akiwa watatu alikuwa ni mtu mzima Baba au Country Wiz TZ, wengi tukimfahamu kama Country Boy, wengine wakipenda kumuita majina kama Gaddafi, wengine wakipenda kumuita Mandingo na majina mengi kibao, ndio amemposti akiwa watatu. Aliyemposti akiwa wanne ni Angela the Black Queen, mwanadada Angela TZ, na alivyomposti ameandika The Black Queen akaandika Angela TZ, na mwishoni amejiposti yeye kwa kumaliza kwamba hiyo ndo timu ya Konde Music Worldwide au ya KONDEGANG, kwa maana ni wasanii watano tu ambao wana ridhaa hiyo ya kukaa katika record label ya Konde Music Worldwide. Katika posti zake hajaweza kumposti mtu mzima CHEED, mmoja kati ya vijana ambao walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music, yeye pamoja na rafiki yake na si mwingine ni mtu mzima Kill. Na baada ya kuwa amemeguka kutoka katika record label hiyo, this time around wakajiunga na record label ya mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. Kwa mwanzoni mtu ambaye ametanguliwa kutoka alikuwa ni mtu mzima Kill, kutokana kwamba ngoma zake tayari kashaziachia, ngoma kama Mwisho na ngoma nyingine kama Ni Wewe ambayo ameshirikiana mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal, tayari zinafaa vizuri, lakini mtu mzima CHEED Moja kati ya vijana ambao wana sauti za kipekee, ni moja kati ya watu ambao walitegemewa kuweza kutambulisha siku ya tarehe 24, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa CEO na founder wa record label ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize, hakuweza kuwatambulisha, I mean hakuweza kumtambulisha rasmi mtu mzima CHEED. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize alisema kwamba huenda atatangaza siku yoyote ambayo itakuwa ndio siku ambayo inafaa kuweza kumtambulisha. Sasa hii dalili imeweza kuwapa mashabiki hofu na kusema kwamba huenda Harmonize kuahirisha, huenda amtambui tena CHEED kama msanii wa record label ya Konde Music Worldwide. Sasa hatujasikia kauli yoyote kutoka kwa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi au uongozi wake. But what we have to do, let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen. Lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako utayafanyaje. Utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Sasa in case you don't know, mtu mzima CHEED ni kitambo sana watu hawajamsikia, na ngoma ya mwisho kuiachia mtu mzima CHEED aliachia akiwa chini ya record label ya Kings Music, moja kati ya record label ambazo ziko chini ya mtu mzima Alikiba Alikay for Lil, wengi wakipenda kumpa majina kibao kama King Kiba, na ngoma hiyo alikuwa amemshirikisha mtu mzima Mario. Ngoma inafahamika kama For You. Imemaliza mwaka mmoja katika mtandao wa YouTube. Viewers zaidi ya milioni 1,400,000 zimeweza kudondoka kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima CHEED. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba ngoma hiyo imepata likes zaidi ya 20,000, dislike 936, huku ikiwa ilipandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima CHEED ambayo ina zaidi ya subscribers 85,200 na comment zaidi ya 3,700 ziliweza kudropisha kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima CHEED ambayo mpaka this time around ina zaidi ya subscribers 85,200. Sasa unaweza ukaona the way ambavyo CHEED ni moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa this time around, na the way ambavyo watu wanamzingatia kwa ukubwa sana kutokana kwamba wanafahamu the way ambavyo ana kipaji kizuri, the way ambavyo ana uwezo wa kuweza ku take over kwenye game la muziki wa Bongo Flava, the way ambavyo ana sauti ya kipekee, yani ukimsikia tu anaimba mtu mzima CHEED, unakuwa umeshajua kwamba yule ambaye yupo anaimba this time around ni mtu mzima CHEED all the way from Konde Music Worldwide, ya mtu mzima Harmonize, Monenga Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahal, mmoja kati ya vijana ambao walimeibuka kutoka katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasib Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini pia wengine wanapenda kumuita Diamond Nyange. Kikubwa ambacho nategemea maoni yako as I told you kwamba ukiweka maoni yako kwenye comment section tunakujibu muda huo huo, lakini usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mimi hapa na sign out. Boom shakalaka.